Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Love Bite tunakutana katika darasa jipya. Na leo kuna kitu nataka niwaambie basi wanawake pamoja na wanaume. Hiki kitu huenda kikawa kinasababishwa na wanaume ama na wanawake wenyewe. Zipo sababu kadha wa kadha ambazo zinachangia basi kuelekea mada ya leo ambayo nitataka kukujuza. Leo tutaangazia kwa nini baadhi ya wanawake wanakuwa na matatizo ya uke kulegea. Kuna vitu ambavyo vinasababisha na vyanzo vyake. Hivi unaweza ukavitibu. Kwa tiba ambayo tutataka kukupa hapo, utapata kujua basi lipi uchague na lipi uache. Lakini Love Bite inadhaminiwa na kampuni ya T Power Powder. Tukizungumza T Power Powder, tunamface yule mwanaume ambaye anachelewa kufika kileleni. Basi tutamsaidia yeye kumboost na kuhakikisha basi anachelewa kufika kileleni. Wengi wamekuwa wanalalamika kuwa na matatizo ya kuwahi, T Power Powder ni suluhisho lao. Lakini pia kwa wale ambao tunawaunganisha na wapenzi wao, basi kipindi kipya ambacho kitakuja hivi karibuni na tutaanza kutangaza basi ni nani anatokea wapi na anahitaji mwanamke wa aina gani. Kipindi hiki kitaenda kutambulika kwa jina la My Choice. Utatafuta chaguo lako na tutakuunganisha naye. Mimi naitwa Mish Mapenzi, karibu kwenye darasa la leo. Sasa kama nilivyokuambia, leo nitakujuza sababu ambazo zinachangia basi baadhi ya wanawake uke wao kulegea. Cha kwanza, kama mtu ulikuwa ufahamu kipi ambacho kinachangia uke kwenda kulegea. Cha kwanza ni uzazi wa upasuaji. Nikisema hivi wengi wanaweza kusema kivipi? Baadhi ya wanawake ambao wanajifungua basi kwa upasuaji. Tunajua kwamba upasuaji ni kuongezewa njia mwanamke ili mtoto aweze kutolewa. Kwa hiyo vile ambavyo unaongezewa njia basi ile sehemu inakuwa inatanuka. Na sio kama sehemu ikitanuka basi mwanamke umekosa thamani ama umekosa umuhimu tena kwenda kuenjoy maisha yako na mwanaume wako. Na wamekuwa baadhi ya wanaume wengi ambao wanawaacha wanawake zao kutokana na tatizo basi la mwanamke uke wake kulegea. Tatizo hili kama mwanamke amelipata wakati wa kujifungua, huenda wewe ndo ukawa chanzo. Kwa hiyo cha msingi ni kuungana wote kutafuta tiba. Kwa hiyo kwa wale baadhi ya wanawake, hii ndo sababu mojawapo, njia mojawapo ni kujifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo vile ambavyo unaongezewa njia basi kunachangia sehemu yako ya uke kulegea. Lakini pia kitu kingine ambacho kinachangia mwanamke uke wako kulegea ni uzazi wa karibu. Uzazi wa karibu kwa namna gani? Kuna wale wengine ambao wanajifungua kwa njia nzuri, sio ya upasuaji, lakini mwanamke amekuwa anazaa kwa kipindi cha mfululizo, labda mtoto hajakuwa vizuri, ameenda kumbebea mimba nyingine, ile amejifungua tena mtoto basi hajapata malezi ya mama, hajafaidi vizuri virutubisho vya mama, mzazi anashika tena ujauzito mwingine na anakwenda kujifungua. Kwa hiyo ule uzazi wa karibu karibu unachangia basi sehemu yako ya uke kuwa legelege ama kulepweta. Lakini sio kwamba ikilepweta basi mwanamke utashindwa kuingia katika tendo la ndoa na mume wako. Inawezekana, ila vipo vitu ambavyo basi vinatokea baada ya mwanamke uke wako kulegea. Pia hivyo vote nitakujuza, na utajijuaje kama uke wako umelegea pia nitakujuza. Sababu nyingine kwa wale wanawake ambao wanabadilisha sampo ya wanaume na mwanamke kukutana kimwili na wanaume zaidi ya watatu wanne. Kwa nini? Kumekuwa na baadhi wengine wamebarikiwa ndoa, wameolewa, wapo kwenye ndoa zao, lakini wanawake wamekuwa na roho ya kuingiliwa labda na tamaa. Anatoka nje ya ndoa yake. Akitoka nje ya ndoa yake, wanaume wengine wanavumilia, wanakaa nalo rohoni, hata haji direct kukwambia mwanamke, ila sio kwamba wanawake mkichepuka wanaume wanakuwa hawajui. Mwanaume anajua vizuri, ila mwingine anatumia ustaarabu wake na kiangalia katika maisha mmetoka sehemu gani. Umezoea kukaa na mme wako, mnakutana katika tendo la ndoa na mme wako, mme wako anajua size ya uke ambayo wewe unayo. Unapotoka nje ya mme wako, mwanaume anajua, kwa sababu ukitoka nje unaenda kukutana na mwanaume wa design tofauti na mume wako. Kwa hiyo size ambayo yuko nayo mwanaume mwingine inakuwa kwake ni njia rahisi kutanua sehemu zako za uke. Wewe unaweza ukawa usijue kwamba tayari basi uke wako umeshatanuliwa, ila mume wako ana uwezo wa kujua kwamba mke wake tayari umeshabadilisha sampo ya mwanaume mwingine. Kwa hiyo hiko ndo ambacho kinakwenda kutokea ni uke kulegea. Lakini pia wale ambao hawajaolewa basi anabadilisha wanaume, leo yupo kwa huyu, kesho kwa huyu, ama kukutana na wanaume mfululizo. Asubuhi umekutana na huyu, mchana umekutana na mwingine, jioni tena kakutana na mwingine. Hauupi mwili wako kurelax, hauchagui mtu mmoja akawa anakuhudumia katika haja zako. Hii inachangia mwanamke sehemu zako za uke kulegea.
Lakini pia tukija katika sababu nyingine ambayo basi mwanamke inachangia kwa namna moja ama namna nyingine uke wako kulegea ni kupata vyoo vigumu. Nikisema hivi, kuna baadhi ya watu wanakula vyakula ambavyo vinasababisha basi mwanamke anakuwa anapata choo kigumu, na mwisho wa siku wakati anaenda katika haja zake basi anasababisha sehemu ya uke wake kutanuka. Hii sio kwa mara moja. Kuna wengine hawajui ni chakula gani ambacho kinatakiwa kula kwa muda gani na kwa wakati gani. Wengine wamekuwa hawazingatii mlo kamili. Wengine wamekuwa hawatafuti basi vitu ambavyo vinasaidia katika kulainisha hata vyoo. Kwa hiyo mtu anakuwa anakula vyakula ambavyo vinamsababisha yeye kutoa vyoo vigumu. Kwa hiyo nayo inachangia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sababu nyingine ambayo inachangia basi mwanamke uke wako kulegea, kitu kingine ni mwili unene uliokithiri ama mwili uliokithiri. Kwa nini? Tunafahamu kwamba mtu ambaye mwili tayari umeshamzidia, kuna nyama ambazo zinakuwa zinalegea. Kwa hiyo vile ambavyo linalegea katika tumbo, linalegea katika sehemu nyingine yoyote ambayo inaonekana katika mikono, katika mapaja na hata sehemu ya uke nayo inakuwa hivyo hivyo kutokana na mtu amezidiwa na mwili. Kwa hiyo nayo inachangia. Sasa vipo vitu vingine ambavyo vinachangia mwanamke sehemu yako ya uke kwenda kulegea, lakini miongoni mwa hizi sababu zimekuwa zikisababishwa na wanaume wenyewe. Wanaume, mwanamke akiwa na tatizo kama hili haupaswi kumkimbia, unapaswa kuungana naye ili kujua tatizo litaisha vipi ama tatizo hili linakuwa na ukomo wa namna gani. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha ni kuinua vitu vizito kwa wanawake. Unajua miili ya wanawake kuna design ya mazoezi ambayo anatakiwa hayafanye na mazoezi mengine mwanamke hatakiwi kuyafanya. Yapo mazoezi ambayo mwanamke ni ruksa kuyafanya kwa wakati wowote ambao muda utakuwa unamruhusu na hali itakuwa inaridhisha kufanya hayo mazoezi. Kwa hiyo mwingine anafanya mazoezi ambayo hayapo ndani ya uwezo wa mwili wa mwanamke, hayawezi kuhimili. Kwa hiyo inachangia basi sehemu ya uke kulegea. Sasa twende, ni kwa nini basi utajua kama tayari uke wako umeshalegea? Kama unatumia labda unaenda kuoga ama wengine una wanaume, kama mume wako akikuingilia basi uume wake utakuwa unapita bila vikwazo vyovyote na utakuwa unapita kwa kupwaya. Sasa yapo matokeo yake baada ya mwanaume kukuingilia, baada ya mwanaume kukukuta huko na hali hiyo. Lakini pia kitu kingine kwa wale ambao wanaenda basi kujitawaza, tunajua sehemu ya uke wengine wanatumia vidole katika kujisafishia na vidole ambavyo vinatumika. Kwa hiyo ukiona vidole vyako vinapita na vinaelea bila kuwa na msongamano wowote, basi ujue tayari uke wako uko tayari umeshalegea. Lakini pia sasa kwa wale ambao mwanaume ameshajua kitu hiko, nini ambacho kinatokea sasa baada ya mwanaume kujua kwamba mwanamke uke wake umelegea? Cha kwanza ni mwanamke kukosa ile hali ya kufika kileleni kwa haraka. Kumekuwa na baadhi ya wanawake wana matatizo ya kuto kufika kileleni. Sasa mwanamke wa namna hii, ama ukikutana na mwanamke wa design hii, moja, unatakiwa kwanza kumuuliza katika zile sababu ambazo nimekutajia. Aidha labda uzazi wake ulikuwa wa karibu, au tayari ameshajifungua kwa upasuaji, aidha watoto wawili au watoto watatu, au tayari ameshaumwa magonjwa ya ngozi ambayo yanasababisha nayo uke kulegea. Sasa kama tayari atakuwa ameshaugua hayo magonjwa, unatakiwa kumuuliza ili muweze mkapata jibu kamili, kwa sababu mwanaume mwingine anaweza kutumia maandalizi ya muda kadhaa, ukafanya maandalizi ya uwezo wako jinsi unavyoweza, lakini usiwe na uwezo wa kumfikisha mwanamke kileleni. Wengi mnaweza mkatafuta njia mbadala za kufanya, ukawa unajua labda wewe mwanaume una matatizo, kumbe huna matatizo, kutokana tu na vitu ambavyo vinasababisha basi uke wa mwanamke kulegea. Kwa hiyo ni kutofika kileleni. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatokea sasa baada ya mwanamke kukutwa na uke ambao umelegea, mwanaume kutoridhika. Kwa nini? Kwa sababu akiingia atakuwa anapwaya, habani vile kama mwanzo alivyokuwa anabana. Kama tayari ulikuwa na mwanamke ama mwanaume ambaye mnafanya wote tendo la ndoa, baadaye ukaja ukamsaliti, itakuwa ni hiyo matokeo yake. Uume wake utakuwa unaingia na kupwaya. Kitu kingine, mwanamume anaweza asienjoy na asiwe na hamu ya kufanya tendo la ndoa na wewe. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu. Lakini narudia tena, mwanaume ukiona mke wako wa ndoa ana tatizo kama hilo, mwanamke unaishi naye ndani ana tatizo kama hilo, njia ni kutafuta mbadala ili kujua kitu gani basi ambacho kinafanyika. Sasa kumekuwa na baadhi ya watu wanashauri vitu vingi sana vya kuvifanya basi ili basi kurudisha uke, kubana uke, kutaiti. Wengi wamekuwa wakitoa ushauri Sana kwa wanawake, vitu ambavyo vya kuvitumia ni vya kuweka ukeni ili basi kusaidia ile misuli ya uke kurudi katika hali yake ya kawaida. Vitu vya kuweka ukeni ili kusaidia uke wako kurudi katika hali ya kawaida. Vitu ambavyo vina kemikali. Vitu vya kuweka ukeni ni marufuku kuweka katika uke kwa sababu sehemu ya uke haitakiwi kuwekwa kitu chochote tofauti na vile ambavyo vinatakiwa kuingia ukeni. Kwa nini? Unaenda kuzalisha magonjwa mengine na vitu vingine. Mwanamke akipata fungus, mwanamke akipata magonjwa labda haya ya kansa kutokana na bakteria ambao anawaingiza kutokana na hivyo vitu, vinaweza vikamletea matatizo makubwa kabisa, na mwingine anaweza akakosa hata kupata mtoto. Kwa hiyo dawa ni moja tu. Ukihisi mke wako ana tatizo kama hilo, ukiona mwanamke wako ana tatizo la uke kulegea, dawa yake ni kufanya mazoezi. Yapo mazoezi ambayo mwanamke hayo akiyafanya, basi misuli yake ya uke itarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pia yapo mafuta ni ya kawaida, ukipaka tu uke unarudi katika hali yake ya kawaida na tena unaongezeka, unakuwa uke mnato. Sasa ukitaka kuyajua hayo mafuta, nifate WhatsApp kupitia nambari zangu za simu ambazo ziko hapo. Nitaweza kukuelekeza ni jinsi gani ya kufanya na mazoezi gani. Tena nitakutumia na video za mazoezi, ni mazoezi ya aina gani ili mwanamke ayafanye kuhakikisha basi uke wake unarudi katika hali ya kawaida. Mwanamke ambaye tayari basi uke wako umelegea, hilo sio tatizo la kukufanya wewe ukakosa amani na ndoa yako, ukakosa kumpa mme wako hata kama uko na hali hiyo. Lakini mwanamke akiwa na tatizo la namna hiyo, sio sababu ya wewe kutoka nje ya ndoa yako. Tafuta mbadala wa kutengeneza ndoa yako. Je, ukitoka nje ya mke wako ukakuta yule ambaye unaenda huko nje naye ana tatizo kama hilo, ndio mwisho wa siku unabadilisha sample ya wanawake. Ukiangalia tayari umeshaoa, mwisho wa siku unaenda kubeba maradhi nje, unayarudisha ndani. I hope wanawake pamoja na wanaume ambao mko kwenye ndoa tayari mtakuwa mmeshapata darasa na mmejifunza basi ni mbinu gani za kufanya. Ni cheki WhatsApp, nitaweza kukuelekeza. Bado nataka nikuelezee maneno matamu kutoka kwenye kampuni ya T-Power Poda. Wapo watu wengi ambao wameenjoy na ndoa zao, bado wanafurahia uwepo wa wanawake zao na wanaume ndani ya ndoa zao. T-Power Poda ni suluhisho la wewe mwanaume ambaye unayewahi sana kufika kileleni kwa haraka, hususan katika tendo la ndoa. Dawa hii ipo kwa ajili ya kukuboost na kuhakikisha basi unachelewa kumaliza. Kama ulikuwa unawahi dakika 5, itakupeleka hata nusu saa nzima ili uweze kumridhisha huyo mke wako. Tunajua bwana, ndoa ni kuridhishana, ndoa ni kupeana vile ambavyo inastahili. Mimi naitwa Mish Mapenzi, lakini kama nilivyokuambia, kipindi chetu kipya ambacho kinatambulika kwa jina la My Choice, siku za mbele zijazo kitaenda kuruka na tutataja basi wangapi ambao tayari wanataka kutafuta chaguo lake na vitu gani ambavyo wamevizingatia ili mwanamke anayekuja awe na hivyo vitu. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unaanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu, tangazo hili linahusiana na mwanaume ambaye anataka kuunganishwa na mwanamke. Umetafuta kwa mwaka umekosa. Umetafuta mtaani umekosa, umetafuta katika maeneo ya kazi umekosa. Kipindi cha My Choice kipo kwa ajili ya kukuunganisha na yule ambaye unamtaka, yule ambaye ana vigezo vyako vyote. Kwa hiyo utaweza ukamchagua wewe ambaye unamtaka na akawa wa kwako peke yako. Tucheke kupitia nambari za simu ambazo ni hizo zinapita kwenye skrini yako ili uweze kupata chaguo lako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.